Hello fellas, here we are again. My name is Abdullahi Hussein Hassanov. Most of you must have known me or must have spotted me from Murang'a KMTC. I'm a student at Murang'a KMTC, basically studying nursing as a course, that is as a profession. So, and there are many of you who must have followed my page here on Instagram, 254 Vines. I'm also a YouTuber. So here, I'm here with my friend LOISE ODUOR. I like to talk about some challenges us as a nurse faces. So why don't we just change our topic here from English to Kiswahili? That's what most of us knows. So hii ndo venye iko. Tuko na challenges mengi, as in challenges ni kadhaa kama male students. Like one of them being domination, eh? Domination as in unapata tunafika huko hivyo shule alafu unapata manze madem ni kama dhao moja alafu wanaume ni kama ngovo hivi. Sasa kitu kama hiyo unacheki hiyo kitu ni manze inakubo. Alafu hiyo kitu alafu hata unaenda kupata job, unaenda kutafuta job manze. Alafu unaangalia hata mahali yenye unasomea, then unapata madem 1000 to ratio 5. Hiyo ni kitu impossible, haiwezi make hata. So you go into depression somehow, like hautaki, as in hautaki maisha ya nasi na hautaki maisha sijui nini, like unaanza kuboeka na life manze. Isitoshe ukimada tu unajua hakuna venye unaweza enda ufanye kazi kama nurse. Obviously kama we ni mwanaume unafikiria you go and you upgrade. Watu wanaenda kusoma huko med, waende wafanye kitu kingine. At least hata ukikuwa spotted kwa OC, at least unapata kirespect fulani, unacheki as a profession, for you, for who you are. So hizo ma challenges ni kadhaa manze. Hizo vitu kwanza zilikuwa zinabo. So hivi ndo venye nilikuwa nasema sasa, in case yani unapata uko KMTC na unapata kuna madem kadhaa, unapata kuna as in maboys ni wachache, madem ni kadhaa, nini nini, usi stress kuhusu hiyo story manze. Hiyo story zi ukuanga ni kila mahali and everybody knows it, eh? Ni story yenye zi happen na it is normal. Siku hizi imekuwa normal kabisa. Like hii ndo sasa advice yangu yenye nataka kupatiana mastudio yenye wanataka kujoin, eh? Lazima kuna mastudio yenye wanataka kujoin KMTC, hata kama sisi wenye tuko ndani hata si ati tunabambika naye sana ama nini, lakini si ati hiyo haimaanishi ati nitaku discourage from ya unaona dream yako. Maybe dream yako ni kukuwa nurse, haina shida. Sasa hiyo kitu as in isikupatie stress fulani ati sijui oh, kuna mastudio wana complain, sijui kuna mastudio wanafanya hivi, kuna mastudio kuna as in kuwa na profession kwanza, baadaye ku upgrade nini nini, you can change, you can be anyone you want. As in unaweza pursue the cause of your dream, unaona. So mtu yote, mi na encourage mtu yote mwenye ana join KMTC, si ati na discourage, na encourage mjoin KMTC, si ati ni mbaya, okay? So tusipate ati sijui oh, mastude wana complain, wanafanya nini nini. Hizo vitu ni as in course, hata kama ni course ya engineering haita kutreat same na venye huyu mtu mwenye alimaliza venye imemtreat. Maybe ilikuwa imekuwa mzuri kwake, we itakuwa mbaya kwako, ama inaweza kuwa mbaya kwake, we ikuwe mzuri kwako, unaona? So hiyo ni advice yangu kwa nurses wenye wana watch. Msi give up on this. It is very important. Most importantly, ladies, msi give up because see, we got you on this, na tunajua madem, you will make it, you will make us a good nurse, unaona? Na maboys manze, tusi give up kwa hii story manze, tuendelee naye, wacha tu struggle, let's make it through.